Jukwaa la kusema. Na mimi sasa nasema kwa niaba ya wenzangu kwamba kama hayupo mtu wa kutusemea, basi ufike wakati tujisemee wenyewe, tujisemee wenyewe, tupaze sauti. Na mimi niseme tu, naungana na wote, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya. Ametupa fedha kwa ajili ya madarasa, tunahangaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, madiwani hao ndio wanafanya fundraising huko kwenye makata zao ili watekeleze miradi ya maendeleo. Wanatoa fedha zao za mfukoni, wajaze mafuta kwenye pikipiki, wakasimamie miradi. Lakini bado akija mahali anaonekana hatambuliwi diwani ni nani. Kwa hiyo ufike wakati tutambuliwe basi kupitia njia hii kwamba sisi ni viongozi tuliochaguliwa na wananchi. Tunataka kule bungeni tunapoona mwe mnatusemea na sisi. Huko wakati tutaamua na sisi kupanda huko juu ili na sisi tuingie tu kama wenzetu, mnakuwa hamtusemei. Kipato cha diwani na mbunge tunatofautiana parefu. Sasa tunataka serikali isikie na ione kilio cha diwani. Hiyo posho anayopewa diwani haimtoshelezi kusimamia shughuli za maendeleo. Leo tunaweka mikakati hapa, tunaweka mikakati ya kwenda kupambana kwenye kata zetu kusimamia haya madarasa na vituo shikizi. Yuko mtu mwingine kutoka makao makuu ya kata mpaka akafike kwenye kijiji ambapo anajenga kituo shikizi ni kilomita zaidi ya 70. Anaenda kwa gharama ya kwake mwenyewe kufanya hiyo shughuli.